Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana CCM Taifa, Kenan Kihongosi, amesema hakutakuwa na uvumilivu kwa kiongozi yeyote wa serikali atakayezembea katika kutekeleza na kutimiza majukumu yake. Amesema hayo katika mkutano wake wa ndani wa vijana UVCCM mkoa wa Tanga.
Hatuwezi tukakubali mtendaji wa serikali aliyepewa imani aidha na Mheshimiwa Rais au na mamlaka yoyote akakwamisha utekelezaji wa ilani. Hatuwezi tukamvumilia, kwa sababu tunapokwenda kuomba kura, huwezi kuja kumwona meneja wa TANROADS anaomba kura kwenye jukwaa la siasa. Huwezi kumwona meneja wa maji anaenda kuomba kura. Huwezi kuwaona watu wa TANESCO wakienda kuomba nini kura. Utawaona hawa viongozi wa kisiasa wa CCM ndio wanaenda kuomba kura ili chama kishinde. Chama kikishinda ndio kinaunda serikali, kinaamua sasa, wewe kawe meneja wa TANESCO, wewe kawe meneja wa maji, wewe kawe meneja wa barabara. Msipojenga barabara tutawafuata tuwaulize. Maana kuna tabia imeanza inasema viongozi wa chama wanatufuatilia, lazima tuwafuatilie kila hatua, kwa sababu anasema ukicheza na nyani utavuna nini? Niwaulize nisiwaulize? Wewe kijana ulioko hapa umeamua kufungua biashara, umefungua duka lako, unauza bidhaa, ukamwajiri mtu kwamba wewe niuzie hizi bidhaa zangu, duka langu liende vizuri. Ukiwa unapita kila wiki kukagua mauzo, kuna shida? Unakuwa unatenda dhambi. Yule uliyemwajiri atasema wewe bosi usinifuatefuate. Chama ndiyo mabosi na serikali ndio wanatumikia sisi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tuwafuatefuate mgongoni popote walipo, tupo. Serikali kama imetoa, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katoa bilioni labda 520 zikajenge mradi wa maji pale Arusha, wakakabidhiwa mamlaka za maji. Sisi tutakwenda kukagua ule mradi, je, unajengwa vile ambavyo inatakiwa? Wananchi wetu huko wanapata maji? Kama hawapati maji, hiyo ni changamoto nyingine. Umeme ni hivyo hivyo. Kama serikali imetoa fedha za kujenga barabara, lazima viongozi wa vijana mkakague hizo barabara, kamati za siasa zikakague hizo barabara. Mwisho wa siku tupate tija kwenye miradi inayojengwa na serikali yetu. Tusipofanya hivyo, maana yake ni moja tu, watatuuliza wananchi, mlituahidi barabara ambayo mmetujengea chini ya kiwango, CCM mlikuwa wapi? Wakati ni sasa wa kuwabana wahusika. Na katibu, ni waombe wabaneni tu. Sisi ndo chama ambacho tumeunda serikali, Chama cha Mapinduzi, lazima tuwasimamie. Jambo lingine, lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Rais wetu anafanya kazi kubwa sana ndani ya nchi hii. Rais amekuwa kielelezo. Tunaposema rais wetu anaupiga mwingi, tunamaanisha na tumeona mwaka 2025 kwenye ilani serikali iliahidi mambo mengi. Mwaka 15 20 iliahidi mambo mengi, ikiwemo mambo yafuatayo. Moja, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya uchaguzi ilisema itakwenda kujenga reli ya kisasa, standard gauge railway, kutoka Dar es Salaam kuelekea wapi? Dodoma, mradi ambao utagharimu zaidi ya trilioni 7 na bilioni 200 za Kitanzania, mradi ambao utaweza kukuza uchumi wa nchi hii kwa sababu ya treni ya mwendokasi, mradi ambao utakwenda kufungua fursa za ajira kwa vijana. Mradi ule leo tunapozungumza umeshakamilika. Tunasubiria treni ije mwanze kupanda treni ya umeme. Wengine hamjawahi kupanda, hata mimi sijawahi kupanda na ninaisubiri katibu kwa hamu. Kati ya watu wa kwanza kupanda treni na mimi nitakuwa wa kwanza, ili nikaone serikali yetu imefanya nini. Tunapoongelea trilioni 7 bilioni 200 sio fedha ndogo, lakini kuna mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais amekwenda kuanza kuujaza maji, bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi ambao unagharimu trilioni 6 na bilioni 500, mradi ambao utazalisha umeme megawati 2115, mradi ambao kukamilika kwake unakwenda kuleta faida ya kwanza ya kupunguza gharama za umeme ndani ya nchi hii. Lakini viwanda vingi vitajengwa kwa sababu umeme tutakuwa nao wa kutosha na ajira kwa vijana zitakuwa nyingi. Piga makofi kwa sisi. Lakini tutakuwa na akiba excess ya umeme ambao tutauza mpaka nje ya nchi, tutapata pato la taifa na kukuza uchumi wa nchi hii.
Mama anapopokea mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ulikuwa asilimia 42, leo tunaongelea zaidi ya asilimia 78 karibia 80. Mradi unazidi kushamiri, na ndio maana tunasema hakuna kilicho simama, kazi inafanya nini? Reli alipokea haijakamilika, sasa ameikamilisha na ameanza ujenzi wa loti mpya za treni. Hii kazi imefanywa na rais wetu. Wajibu wetu vijana, moja ni kuhakikisha tunalinda miundombinu ambayo inajengwa na serikali ili ifae kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja. Na ukienda kule kwenye vijiwe vya kahawa unasikia kuna watu wanasema wambea 25 mambo yatakuwa si magumu. Niwaambie hapa, hamna mwaka tunausubiri kwa hamu kama 25. Kwanza tunaona unachelewa kufika, ili tuwaonyeshe wapinzani na wapingaji wa nchi hii nini Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya. Ukimchukua mwenyekiti wa chama cha Chadema Mbowe mweke pale, mchukue wa ACT Zitto Kabwe mweke pale, mchukue wa CUF Profesa Lipumba mweke pale, mchukue Cheyo mweke pale, mchukue sijui nani mwingine mweke pale, alafu mchukue Daktari Samia Suluhu Hassan mweke pale. Nani anafaa kuwa rais pale? Wewe wachukue tu wapange, alafu waambie Watanzania nani rais wenu. Na kuna mmoja ameshaondoka, ameenda zake nje ya nchi, ameshaondoka. Walisema mikutano ifunguliwe, mama amefungua, wamekosa umaarufu, amesharudi Ulaya. Au hamjui? Si mnajua jamaa ameshaondoka, mikutano imeisha. Watanzania wameona wale jamaa wanapoteza nini? Muda. Lakini hatuwezi kuwa na watu wanaohamasisha mapenzi ya jinsia moja. Hapana, haiwezekani na haikubaliki duniani kwenye vitabu vya dini. Nani yuko tayari hapa kuolewa? Mtoto wa kiume, nyosha mkono ambao uko tayari kuolewa. Yupo? Tulinde maadili yetu. Unajua, ngoja niwaambie, ukiona watu wanashabikia mapenzi ya jinsia moja ni kwa sababu hayajaingia ndani ya familia zao. Kaa na kaka yako the same, alafu akipita amelegea hivi, ndio utaona maumivu ya hichi tunachokisema hapa. Sisi wengine katibu, tuliumbwa tuwe tunanyooka na huwa hatuna nidhamu ya uoga, hasa katika kusimamia tunayoyaamini. Tunafundishwa siku zote duniani, muogope Mungu peke yake, sio mtu mwingine, na tumheshimu Mungu. Huwezi ukataka madaraka kwa kuruhusu mambo ya hovyo, mambo ya laana, mambo ambayo hayakubaliki. Hapana. Vijana, vijana, nyinyi ni nguvu kazi ya taifa. Wale wanaofanyiwa vitendo hivyo hawana nguvu, hawana nguvu. Tunaposema nguvu hazipo, tunamaanisha hawana nguvu. Masela mpo? Masela mpo? CCM oyee! Naamini mmenielewa. Tulinde maadili ya nchi hii, tuwalinde wadogo zetu, tuwalinde ndugu zetu.